Ni mchezo wa kombe la shirikisho, Yanga wakiwa ugenini dhidi ya Rivers. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Rivers United, mchezo wa hatua robo finali, mchezo wa kwanza ambapo Yanga wanaanzia ugenini, huku mchezo wa marudiano ukitarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga wakiwa wenyeji wa Rivers United kutoka nchini Nigeria. Kama kawaida, kikosi cha Yanga kocha Nasruddin Nabi alitarajiwa kukipangua kutokana na kile kikosi kilichoanza dhidi ya Simba na kitakuwa tofauti kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya Rivers United huko ugenini nchini Nigeria. Golini kama kawaida, Djigui Diarra mdaka mishale screen protector anatarajiwa kuanza golini, huku Metacha Mnata na Eric Johora wakitarajiwa kukaa benchini kumpisha Djigui Diarra akifanya show zake za kimataifa. Kwa upande wa beki wa kulia Juma Shabani Soja ya Bemba ataendeleza umwamba wake katika mbavu ya kulia ya kikosi cha Dar es Salaam Africans dhidi ya Rivers leo huko nchini Nigeria, huku Juma Shabani bado akiwa na kiwango bora kwelikweli katika michuano hiyo ya kimataifa tangu alipotoka AS Vita mpaka sasa Yanga. Kwa upande wa beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala hana mpinzani kwa sasa, inambidi David Bryson kusubiri, Kibwana Shomari kusubiri, Faridi Musa ambaye mara nyingi naye aliwahi kutumiwa kama beki wa kushoto inabidi amsubiri kuweza kufanya show zake leo kwa nchini Nigeria. Hivyo beki wa kushoto ni Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa upande wa beki wa kati Dickson Job leo anatarajiwa kumpisha Ibrahim Bacca ambaye atacheza namba 4, atacheza dhidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto atacheza namba 5. Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa na kiwango bora tangu arejee kutokana na yale makosa ambayo alikuwa akiyafanya mara kwa mara. Kwa sasa Bakari Nondo Mwamnyeto yuko fiti na yuko vizuri kweli kweli. Hivyo katika mchezo wa leo anatarajiwa kuanza kama beki namba 5. Kwa upande wa beki namba 4 Ibrahim Bacca, kama nilivyokutaarifu, Dickson Job mara baada ya kucheza michezo miwili mfululizo dhidi ya Kagera Sugar na ule wa ligi kuu dhidi ya Simba, anatarajiwa kumpisha Ibrahim Bacca leo. Ibrahim Bacca anaingia leo kwa kazi moja tu ya kuweza kuzuia mipira ya kichwa ambayo imekuwa ni tatizo kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Africans. Hivyo Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wanatarajiwa kuanza kama mabeki wa kati, kwa maana beki namba 4 na beki namba 5. Kwa upande wa viungo wa chini kwa maana namba 6 na namba 8 leo kama kawaida Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala wanatarajiwa kuanza kama namba 8 pamoja na namba 6 katika eneo la kiungo la kikosi cha timu ya Yanga. Hapo Salum Abubakar Sure Boy atakuwa na Zawadi Mauya watakuwa nje wakiangalia jinsi Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala katika eneo la namba 6 na namba 8 jinsi ambavyo watakichafua huko ugenini nchini Nigeria. Kwa upande wa mawinga kushoto na kulia katika mfumo wa 4-2-3-1, kwa upande wale wa viungo wa kulia na kushoto, Jesus Duka Peli Morocco katika winga ya kulia pamoja na Kennedy Musonda katika winga ya kushoto. Hapo Tuisila Kisinda na Bernard Morrison wanatarajiwa kuwa mbadala wao wachezaji. Bernard Morrison katika winga ya kushoto kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda, lakini Tuisila Kisinda katika winga ya kulia kuchukua nafasi ya Jesus Duka Peli Morocco katika eneo la winga wa kulia. Kwa upande wa namba 10 leo hii Mudathir Yahya na Stephane Aziz Ki, mmoja wapo lazima aanzie benchini na mmoja aanze katika zile show za kibabe. Hivyo Stephane Aziz Ki leo anatarajiwa kuanza katika sehemu ya kiungo namba 10. Hivyo Mudathir Yahya anatarajiwa kuanzia nje kumpisha Stephane Aziz Ki akifanya show zake za kibabe Nigeria huko ambapo Yanga watakuwa ugenini. Kwa upande wa namba 9 kama kawaida Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kuanza kama namba 9 katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo ni kutajia kikosi moja kwa moja cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo ni pamoja na Djigui Diarra namba 1, 2, Juma Shabani 3, Joyce Lomalisa Mutambala 4, Ibrahim Bacca 5, Bakari Nondo Mwamnyeto 6, Yannick Bangala 7, Jesus Duka Peli Morocco 8, Khalid Aucho 9, Fiston Kalala Mayele 10, Stephane Aziz Ki na namba 11 Kennedy Musonda. Kwa upande wa wachezaji wa akiba Bernard Morrison anatarajiwa kuwepo, Faridi Musa, Tuisila Rosen Kisinda, Dickson Job, Metacha Mnata, Eric Johora anatarajiwa kuwepo benchini kabisa, yani hata katika eneo la benchi atakaa jukwani kwa kuwa kipa na mwingine ambaye ni Metacha Mnata ndo atakuwa katika eneo la wale wachezaji wa akiba kwa ajili ya kuingia hapo baadaye. Bernard Morrison pia anatakiwa kuwepo katika eneo la wachezaji wa akiba, lakini bila kumsahau Kibwana Ali Shomari ambaye yeye Kama itatokea Juma Shabani pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala watapata hitilafu yoyote, anaweza kucheza katika upande wote kwa kuwa amekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza katika hizo nafasi zote mbili.